Za siku ya Kiyama na yale mambo ambayo kwamba yatakuwa yajionesha kutuonesha zile alama za siku ya Kiyama na kuonesha namna gani ukweli wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeelezea hapa nyuma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuonesha kwamba kutadhihiri kuzungumzwa uchafu, kadhalika pupa, ubakhili, kadhalika kutakithiri zinaa. Zinaa itakithiri kwa namna ambayo kwamba haitarajiwi, yani haisadikiwi katika akili. Ilikuwa ikisemwa fulani bwana amekuwa fulani amekuwa mzinzi, lakini siku hizi imekuwa ni upi aulizwaye si mzinzi, na sallallahu salamu wa afya. Na angalia, kwa kuwa zinaa imekithiri, wewe utakuta aogopae zinaa labda na atahadharishao zinaa, atamwambia mtoto wake, siku utakao kuniletea mtoto wa haramu hapa, ukiniletea mimba ya haramu ndio nitakutoa. Wole wako utakapokunizalia mimba ya haramu, wole wapo utakapokunijia na tumbo hapa. Lakini kama hutoleta tumbo, utatumia family plani, utatumia kinga aina yoyote, mimi sina tatizo, muhimu tumbo la haramu. Nasallallahu salama wa afia. Wewe leo angalia, kumekuwa hawajali binti utembea na kijana wa kiume, hata hawajali. Kama imeteremka aya sasa ikahalalisha zinaa, ikaondosha ile aya ya kuharamisha zinaa, na Mwenyezi Mungu alisema wala taqrabu. Kama sasa mmeambiwa kurubieni, kurubieni, lakini musizini. Na leo kisha ikawa ati kuna na bahati mbaya, amefanya kwa bahati mbaya, hakukusudia, hakujua. Mwanamke gani alojua ambaye hajui akiingiliwa aweza kupata mimba? Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo zinaa, Mtume swalla sallam aliibashiri kwamba itakithiri akhiru zamani. Kadhalika wa an takuna sadaqatu maghraman ala ahliha, kule kutoa sadaka mtu aona kama ni kwamba ni kufanya majukumu au ni kumfadhili mtu ukitoa sadaka, au ni kumsaidia mtu, au ni kumfanyia mtu wema, kumbe ajifanyie mwenyewe. Wa an yukala riba, riba itakuwa ikiliwa kwa njia kubwa sana, ikitolewa na vipengele hivi na hivi, hichi na kile, yani watu watakuwa hawajali katika riba. Ah, tufanyeje? Hakuna budi, sasa nitufanye nini? Nitaka kusafiri kwenda nde, nani atanipa mkopo? Nitakwenda kufanya kazi, nitakufungua kazi, nani atanisaidia? Ni kweli uyanenayo maneno tamu, lakini wajua hiyo riba utakao kwenda itukua hasara yake. Hebu waulize wale walipigwa vibati vya riba, waulize kukosa raha, kukosa ladha, kukosa tumanina, kukosa usingizi kwa mikopo ya riba. Waulize wewe, utaona wewe wasemao sasa nifanye nini, nitapewa na nani? Ni afadhali ukae maskini, ukae huna uwezo, ukae huna kitu chochote, lakini usiondoke na deni la riba. Deni la riba ni kitu kibaya sana. Kadhalika wa an yusaddaka alkadhibu, mrongo ndo atakaye kuaminiwa. Mtu yuaja akasema urongo mbele za watu na akaaminiwa. Wa yukadhaba sadiq, na ule mkweli haaminiwi. Jamanini, haifai riba. We huaminiwi? Ah, haina neno riba bwana, we tumia tu, kwani wewe kuna watu tu kwa mariba ya kikusasa, akaaminiwa huyu. Yule aambia watu haifai ili ye haaminiwi, yule ambia watu haina neno ndo huaminiwa. Subhanallah, angalia hatari namna gani twaishi. Yule ambaye kwamba yeye yuwazungumza ukweli huambiwa ni mrongo, yule ambaye kwamba yeye yuwasema urongo ndo aaminiwao. Wayumanu lkhain, ule anayekhini watu, anayenyang'anya watu, anayepokonya watu ndo anamchagua, akamwambia ndo tupokonye tena. Tumjua ni khain, yuakhini watu, aliwaahidi watu akuwatimizia. Ah, sasa atatufanyia khain, hafai kuaminiwa, ndo aminiwao. Wayubghadha almumin wayukhawanu alamin, na ule mwaminifu huyo hatofanya hata siku moja, amewatukuliani.
Hao twawajua sisi tabia, amewatukulia nini, amewahini kwa jambo gani? Yule ambaye yeye ni mwaminifu huambiwa ni ana khiana, yule alona khiana ndo huambiwa ameamini nini? Sababu ya pesa. Huyu ana pesa, huyu hana pesa. Subhanallah, subhanallah. Mikiasi imekuwa ni kupimwa kwenye pesa. Mwenye pesa atakuwa mwaminifu hata kama ni mrongo, atakuwa ni mkweli hata kama yongopea. Na wasokuwa na pesa hata kama ni mkweli ataambiwa ni mrongo, hata kama ni mwaminifu ataambiwa ni ana khiana. Haifai kipimo kama hichi, haifai kwa sharia kupima watu kipimo kama hichi.